Mwanamume amepewa nafasi ya uongozi, wanachuoni wanasema taklifan la tashrifan, yani amepewa taklifu, amepewa kazi ya kufanya, sio amepewa utukufu wa kuwa ni bwana mkubwa au bosi. Lazima ahakikishe usalama wa mke wake wa kisaikolojia, wa kinafsi na kiakili unakaa vizuri. Ni lazima ahakikishe kwamba hamsababishii matatizo ya nafsi mke wake. Hili ni jukumu ambalo amepewa nani? Mwanamume. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema akmalul mu'minina imanan, Muislamu aliokamilika imani yake ni yupi? Ni yule anayeswali sana, mwenye kanzu ndefu na ndevu na nini sijui na nini na vitu kama hivyo na tasbihi labda? Hapana. Ahsanuhum khuluqan, ni yule mwenye tabia nzuri. Wa khiyarukum khiyarukum linisaihim, mbora wao hawa wanaume ni yule aliyekuwa mbora kwa wake zake nyumbani. Kwa hiyo aya tuliyoisoma na hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam inaonyesha kwamba mwanamme ana nafasi kubwa ya kumtengenezea mke wake mazingira mazuri ya kuwa na usalama wa nafsi, kutokuwa na huzuni na akaishi kwa furaha. Wanawake wengi leo wanaishi na mawazo mengi, wanaishi na huzuni za kimya kimya ndani ya nafsi zao, na wamechoka kabisa ndani ya nafsi zao. Kweli au sio kweli? Wengi wamo humu ndani, hata nikiwaangalia na wafahamu, wanahisi na maumivu ndani ya nafsi zao, hawana mtu wa kumweleza, wanasononeka. Saa ingine usiku wakilala wanalia wenyewe katika mito yao ambayo wameilalia. Hii ni hali ambayo inaashiria matatizo ambayo mwanamke anayabeba. Wanawake wanafikiwa na hali kama hii kutokana na dhulma kubwa, dhulma kubwa ambayo wanafanyiwa hususan na wazazi wao na waume zao. Wallahi mimi napokea simu za akina mama, si mpaka inakuwa ya moto, yani kumkatisha uwezi, uko sehemu kuna watu wanakusubiri, au unaendesha gari unapaki pembeni. Kwa hiyo naambia kuna matatizo shekhe, nilikuwa na tatizo nataka lando, naambia nipigie baada lisha. Subhanallah, simu ambazo unazipata na message ya sauti, yani wewe ambaye unasikiliza inaweza kukunyima usingizi siku mbili nzima, unamfikiria huyo mwanamke, jinsi ambavyo anaongea kwa uchungu na dhulma ambazo anafanyiwa. Allahu alam kama ni kweli au sio kweli, lakini hawezi kupiga simu akatunga tu mambo ya uongo. Ni dhulma nyingi sana ambazo kina mama mnafanyiwa, hususan wale waliopo katika ndoa za mke zaidi ya mmoja, kwa kuwasababishia maradhi mengi ya nafsi kwa sababu ya kutoelewa hisia zenu zikoje. Huyu mwanamke ananieleza mume wake kampa talaka, ana watoto wanne wadogo wadogo, alafu mwanamume kamwacha mke wake, kampeleka kwao na mabegi na kila kitu. Haijapita wiki mbili kaoa mwanamke mwingine, kamleta katika nyumba ya mke yule ambaye bado hata ile